Ambayo ingetumika kwa ajili ya maendeleo ya wote. Tusiwe wabinafsi kupindukia, tusitumie nafasi zetu kujilimbikizia mali nyingi kwa gharama ya taifa zima na mahali pengine hata kwa gharama ya maisha ya watu walio wanyonge wa nchi hii. Ni mfano mmoja tu. Tumesikia habari za kutetea mishahara kwa wale wenye nafasi, maslahi kwa wale wenye nafasi, hapa mpaka unajiuliza hivi wanahitaji nini cha zaidi hawa? Mimi nasema mishahara mikubwa sio mibaya, pateni. Lakini wakati huo, kwa kuiga mfano huu wa Yesu wa kujitoa kwa ajili ya wengine, mnapotetea mishahara yenu na maslahi yenu, wakumbukeni pia wale ambao wanajitoa kwa kufundisha watoto wetu, kwa mfano walimu. Kumbukeni wale wanaotibu watu wetu, kumbukeni madaktari hawa na wauguzi. Tunatambua kwa kweli jitihada za serikali katika kujenga shule na hospitali, na kwa kweli kuna hatua kubwa ambayo imepigwa, vituo vya afya. Lakini ningesema hili halitoshi ndugu zangu, tusipoangalia maslahi ya walimu na madaktari, tusipoangalia maslahi yao. Sijasikia sana wabunge wetu wakitetea mambo ya walimu kwamba walimu jamani waongezewe mshahara na nini. Hawa wanatoa contribution kubwa, mchango mkubwa kwa ujenzi wa taifa letu, wanatuandalia watoto wetu. Ndugu zangu, sijui kama wabunge hawajisikii vibaya wakati wao mshahara wao ni milioni 13 kwa mwezi. Sina neno nayo, wanaweza kupata hata 20. Mawaziri ndio usiseme, ilhali mwalimu mwenye degree amesota shuleni, chuoni, anaenda nyumbani na shilingi 650,000, mwalimu wa diploma 430,000 ndio anaenda nayo nyumbani. Wewe mshahara wa milioni 13 na bado unaona eti hautoshi. Daktari wa degree milioni 1, huyu kijana anayeanza maisha. Mimi nasema haya ndugu zangu, ili tuone tu jinsi ambavyo ubinafsi uliokithiri unavyoweza kudidimiza sekta muhimu ya afya na elimu kwa kutokuwajali wale wanaomenyeka usiku na mchana. Biblia inatuambia kila mtu asiangalie mambo yake binafsi tu, bali ayaangalie mambo ya wengine. Hebu tutoke hapa na ujumbe huu, kwa kuwa Yesu Kristo amejitoa kwa ajili yetu, kwa kuwa Yesu Kristo ametushindia, basi hata ule ubinafsi unaotufanya tukatae kuwapa wengine haki yao, tusiwathamini, ile roho iondoke. Wewe baba ambaye tunaweza kusema tu unamalizia hata 50,000 kwenye bia, kwenye nyama za kuchoma, wakati kule nyumbani 500 ya mchicha haipo. Unajitoaje kwa ajili ya familia yako? Wenye mamlaka, nafasi nzuri, wakumbuke na mkumbuke kujitoa kwa ajili ya wale ambao wanatumikia nchi hii, na hii itasaidia sana kuleta maendeleo ya kweli. Sababu misingi, walimu wakakata tamaa, walimu wakikata tamaa, na kwa kweli wengi sasa, mimi wasifu tu, wanajitolea sana. Nimepokea taarifa juzi, mwalimu shule moja huku Kilimanjaro huku vijijini, wakati wanasema hawa Kilimanjaro watoto hamna, watoto wapo. Kuna shule moja ina watoto 450, walimu wangapi? Watano. Sasa walimu watano wakiingia madarasa, darasa liko la kwanza mpaka la saba, madarasa mawili yatakaa bila mwalimu, si ndio hivyo jamani? Bado kuna na ile darasa la awali.
Alafu tunatarajia kujenga elimu bora. Mimi naona hapo kuna hatari wahusika wasipochukua hatua kujali kweli walimu. Wako wengi tu ambao wanazurura huku na huko, hawajaajiriwa, wamemaliza mafunzo. Mahali pengine wazazi wameona kuliko watoto wetu wakae na hao walimu watano, wacha sisi wenyewe wazazi wanajichanga ili walipe walimu mmoja au wawili wa ziada. Labda sisi tunakaa mjini hapa hatujui, lakini kwa mahali pengine vijijini hali ni mbaya.